Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa yaliyotukuta kwa kuishi nyumba iliyojengwa juu ya makaburi. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Mimi naitwa Sadiki. Leo nausimulia mkasa huu kwa sababu yote yaliyonikuta mimi na familia yangu kwa sasa imebaki historia. Lakini kama ningekuwa bado kwenye mapambano katu, nisingefungua kinywa changu kusema chochote. Katika kipindi cha matatizo yaliyonikuta mimi na familia yangu, nimegundua Mungu ni wa kuabudiwa, kushukuriwa na kuombwa kila siku bila kukoma. Ulikuwa usiku wa saa 2, kila mkazi katika mtaa wangu alikuwa akirejea nyumbani kwake akitokea kwenye harakati za kila siku za kutafuta riziki kwa ajili ya kujikimu yeye na familia yake ili maisha yaendelee mbele. Huu ndio utaratibu tuliowekewa binadamu wote wenye afya njema. Mimi Sadiki naye nilikuwa miongoni mwa watu tuliokuwa tukirejea kwenye makazi yetu. Lakini makazi yangu mimi yalikuwa mapya kwa sababu nilipanga nyumba hiyo siku 5 nyuma katika maeneo ya Buguruni Malapa, hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ni nyumba kubwa yenye hadhi ya kisasa. Ina vyumba 4 vya kulala, kimoja ni master. Ina sehemu kubwa sana, jiko, choo na jumuiya, store na bafu. Vyote pia vipo ndani. Pia nyumba hii ina geti kubwa la kupitisha magari na geti dogo kwa watu wanaoingia kwa miguu. Karibu mtaa mzima nyumba zake ni nzuri na hakuna nyumba ambayo haikuwa ndani ya geti, na hivyo kuzifanya nyumba zote kuwa kwenye eneo lenye usalama mkubwa zaidi. Kwa mgeni haikuwa rahisi aseme pale ni Buguruni. Mimi nilikuwa ndani ya gari langu dogo aina ya Toyota Corolla. Kwa usiku ule mtaa ulionekana kupoa kwa sababu kulikuwa na hali ya mvua mvua bila kujulikana ilikotokea kwa vile haikuwa msimu wake. Sasa kwa vile nilikuwa nimewasha taa kubwa za gari na nikiwa nakaribia kufika nyumbani kwangu, kwa mbali nje nilimwona mtu mwanaume amesimama kwenye geti la kuingilia ndani ya makazi yangu mapya. Kwanza nilishangaa sana na kujiuliza anaweza kuwa mgeni wangu au ni mpita njia. Lakini kama ni mpita njia, kwa nini asimame getini kabisa kama anayetaka kuingia kwangu? Na kwa nini asiingie ndani sasa? Nilijiuliza peke yangu. Basi nilishika simu kutaka kumpigia simu mke wangu kumuuliza, lakini nikaacha nikisema si nimeshafika, kila kitu kitajulikana. Lakini pia niliamini hawezi kuwa mgeni wangu kwa sababu mimi mwenyewe naye nilikuwa mgeni kwenye nyumba hiyo. Basi nilisema huenda mwanaume huyo alikuwa na shida na mkaaji wa zamani wa nyumba hiyo na hajui kama alikwisha hama na pengine kwenye simu hampati. Kwa hiyo kwa kuwaza haraka haraka nilijua kwamba yule mtu alishabonyeza kengele ya wito, lakini mama mwenye nyumba, yaani mke wangu, hakusikia. Na watoto wangu pia hawakusikia, maana wao hupenda kukaa sebleni kuangalia TV kila inapofika usiku, hususani kama mimi nitakuwa sijarudi. Basi moyoni nilisema nikifika getini nitamjua ni nani mtu yule. Lakini ghafla nikaona amepotelea mbele ya macho yangu. Yaani ilikuwa kufumba na kufumbua tu, sikumuona. Nilijua ameshaingia ndani ya geti. Kwa hiyo sikushangaa. Ingawa kwa upande mwingine niliamini atatoka hata kabla mimi sijaingiza gari langu ndani, kwa vile ataambiwa anayemuulizia hakai pale kwa sasa. Mimi nina mke na watoto watatu. Wawili wa kike, anaitwa Mwanahawa, Mwanaheri na Hamadi wa mwisho. Hao wawili wakubwa kama nilivyosema hupenda kukaa sebleni kuangalia TV mpaka usiku mwingi.
Wakati mwingine lazima wasukume kwenda kulala. Kwa hiyo nilitarajia mmoja wao ndiye atakayenifungulia geti na ndiye nitakayemuuliza kama kuna mgeni ndani endapo ni mgeni wetu. Basi nilisimamisha gari langu nje ya geti nikapiga honi. Sekunde kadhaa tu geti lilifunguliwa. Nikaingiza gari ndani na kuliegesha sehemu yake, halafu nikashuka. Binti yangu wa kwanza Mwanahawa mwenye miaka 21 ndiye alinifungulia geti. Alinisalimia shikamoo baba, huku akichukua mfuko wa rambo ndani ya gari ambao ulikuwa na ndizi mbivu kwa ajili ya mlo wa usiku huo. Lakini sikuitikia shikamoo yake kwa sababu mawazo yangu yote yalikuwa kwa yule mwanaume. Kuna mgeni ameingia ndani? Nilimuuliza binti yangu huku nikitarajia kusikia yupo ndani ili niende hatua nyingine ya kumuuliza ana shida gani. Hapana baba, lakini nimekuamkia shikamoo baba, hujaitikia. Binti yangu alinijibu na kunikumbushia salamu yake. Hata hivyo sikuitikia shikamoo yake hiyo. Nilijikuta moyo wangu umeshtuka kusikia hakuna mgeni ndani. Nilihisi binti yangu amenitania tu ili nikutane na surprise yangu sebleni. Lakini bado nilijiuliza nani anaweza kunifuata kwenye makazi mapya. Nikasema atakuwa mgeni wa mke wangu Mama Hamad. Amempigia simu akampa maelekezo jinsi ya kufika. Hakuna mgeni ndani kweli Mwanahawa? Nilimuuliza kwa sauti yenye mkazo. Hakuna baba. Kwani kuna mgeni alisema atakuja? Binti yangu na yeye aliniuliza kwa mshangao. Basi nilikubaliana na maneno ya binti yangu. Tuliingia ndani tukiwa tumeongozana, huku nikimweleza jinsi nilivyomwona mwanaume mtu mzima amesimama getini na kushangaa kusikia kwamba ndani hakuna mgeni. Hakuna mgeni aliyekuja wala kugonga geti baba. Labda una mawazo tu, aliniambia binti yangu. Sasa tuliko tumeingia sebleni ambapo tukio la kumwona mwanaume getini nilimsimulia na mke wangu ambaye naye alishangaa sana akisisitiza hakuna mgeni. Baba Hamadi, au umeona kama mtu ukasema ni mtu? Alisema mke wangu akiniweka sawa kiakili kwa sababu niliona ni mimi sio yeye. Kwa hiyo ukweli na ujua mimi niliyeona. Mama Hamadi, kwa macho yangu kabisa getini nimemwona mtu mwanaume. Tena alisimama akiliangalia geti kama anataka kufunguliwa ili aingie ndani. Nilipomwona hivyo nikajua amebonyeza kengele lakini hamjamsikia. Nilisema kwa mshangao mkubwa. Familia yangu yote ilipooza kwa hicho nilichokisema mimi ambaye ni baba mwenye nyumba. Mwana Hawa na Mwanaheri waliogopa waziwazi na kuanza kuangalia huku na kule, kama vile watamuona huyo mwanaume niliyemsema. Ghafla kilisikika kishindo kikubwa kikilia pu. Kilikuwa kishindo kilichosikika kutoka katika moja ya vyumba ndani ya nyumba hiyo. Lakini isingeweza kuwa kigezo kwamba kilisababishwa na mtu. Baba Hamad, hebu nenda chumbani kaangalie hicho kishindo ni cha nini, alisema mke wangu huku akiwaita watoto wake na kukaa nao kwenye sofa kubwa sebleni. Wote walianza kutetemeka kasoro mimi ambaye isingekuwa rahisi nioneshe hofu ya waziwazi mbele ya watoto wangu. Nilitembea kwa tahadhari kuelekea kwenye chumba hicho na kukagua, lakini hakukuwa na kitu tofauti na hali ya kawaida. Baba Hamadi, Baba Hamadi, kuna mtu anafungua geti. Mama Hamadi aliniambia jambo lingine tena kwa sauti, huku yeye na watoto wakikimbilia kwenye kile chumba nilichoingia kukagua. Una hakika Mama Hamadi? Nilimuuliza. Nilikuwa natoka kwenye chumba na kukutana nao mlangoni wakitaka kuingia. Ni kweli baba, alisema mwana Hawa huku akinikumbatia kwa woga. Mke wangu yeye alimkumbatia Hamadi na Mwanaheri.
Ningefanya nini baada ya kupewa taarifa hiyo kama baba? Nilitoka ili nihakikishe mwenyewe, lakini sikuambulia kuona kitu zaidi ya ukimya uliopitiliza. Nilifika hadi getini kabisa huku nikijikaza kiume na kibaba. Siku hiyo ndipo niliamini kuwa Mungu alimuumba mwanaume kuwa kiongozi, mwanamke kuwa msaidizi wa kiongozi, kwa sababu matukio yote familia ilitaka mimi ndiyo nishughulikie kujua ni nini na ikiwezekana kukabiliana nayo kama baba. Yaani kama kichwa cha familia. Nitake nisitake, ilikuwa lazima nipambane kiume. Kile kimvua mvua bado kiliendelea kunyesha nje, lakini kwa mbali. Mbona hakuna mtu anayefungua geti, Mama Hamadi? Nilisema nikiwa narudi ndani. Mama Hamadi na watoto wake walikuwa sebleni wamekaa eneo moja. Sijui sasa Baba Hamadi, lakini kabisa mtu alikuwa akifungua geti kwa ndani, alisema Mama Hamadi. Mke wangu alimaanisha kwamba mtu aliyekuwa akifanya jaribio la kufungua geti alikuwa kwa ndani akitaka kutoka nje. Kusema ukweli, usiku ule ulikuwa usiku usiovumilika wala kuwezekana kwa mtu kwenda chooni peke yake, achilia mbali chumbani kulala. Tukiwa katika hali ya sintofahamu na nini hatima yetu, ghafla umeme wa TANESCO ulikatika. Hali hiyo nayo ikazidi kutengeneza hofu na wasiwasi, kwa sababu giza nene liliongeza mauzauza kwenye akili zetu. Hebu fikiria, ndani kuna hisiwa kwamba kuna mtu aliingia. Halafu kunatokea mlio wa ajabu. Mara kunasikika mtu anafungua geti kwa ndani ili atoke nje. Wakati huo huo umeme unakatika, kunakuwa na giza totoro. Hali itakuwaje? Tunaishi vipi kwenye nyumba yenye matukio hayo? Hakuna mshumaa mwashe? Niliuliza haraka ili kuondoa giza lile, lengo kuleta hali ya kuona kila kitu. Hata kama kweli kuna binadamu aliingia, basi tuonane ana kwa ana. Hakuna, yani tulijisahau kununua. Ile miwili niliacha kule kule tulikokuwa tukiishi, alinijibu Mama Hamadi kwa sauti iliyotawaliwa na wasiwasi mkubwa. Sasa nani atoke kwenda dukani kununua mishumaa? Mbaya zaidi, duka lilikuwa mtaa wa pili kwa nyuma. Kwa giza lile na mvua ile ukichanganya na yaliyotokea, hata mimi mwenyewe baba mwenye nyumba, kichwa cha familia, niliogopa kabisa kutoka nje. Kutokana na kuzimika kwa umeme, TV na vitu vyote vinavyotumia umeme vilizima, ikiwemo na friji. Hivyo ukimya ulitawala nyumba nzima. Nilitumbua macho nikilenga kuona mauzauza yakinifuata live. Kuna wakati niliona kama binadamu ana mguu mmoja na mkono mmoja. Kuna wakati kama nilimwona binadamu mrefu sana, lakini niliposema nikodoe macho zaidi sikuona kitu. Chwap! Mlio wa kuwashwa kwa kibiriti ulisikika kutokea kwenye chumba kile kile kilichosikika kishindo awali. Wote tuliangaliana, watoto walituangalia sisi wazazi wao, na mimi na mke wangu tuliwaangalia watoto. Hata mimi na mke wangu pia tuliangaliana kama vile watoto nao walivyofanya wao kwa wao. Hii iliashiria kwamba kila mmoja wetu alisikia ule mlio wa kuwashwa kwa kiberiti kule chumbani. Ilibidi mimi baba mbeba amani wa nyumba nisimame kwenda kuangalia. Lakini nilitembea kwa tahadhari. Hebu fikiria na kwenda kuangalia kitu kisichojulikana halafu kuna giza. Safari hii nilikwenda bila kushauriwa na mke wangu kwamba niende. Lakini mke wangu naye na watoto walinifuata nyuma. Hakuna lingine zaidi ya woga. Waliamini mimi ndio nina nguvu kuliko yeyote hapa ulimwenguni.
Kumbe mwenzao nilikuwa nasali kimoyomoyo kwa Mungu wangu. Wakati tunafika mlangoni tu tukasikia mlio wa puu. Yaani mtu anapuliza moto wake au anazima kitu kama mshumaa au koroboi. Nilifungua mlango wa chumba hicho kwa kasi yenye ujasiri wa kutokuwa na jinsi ya kufanya kama baba. Chumba kilikuwa na giza totoro, lakini ukimya ulitawala na kuashiria kwamba hakukuwa na kitu chochote kile ndani ya chumba hicho. Wewe, unayetupa shida humu ndani ni nani kwani? Tukusaidie nini? Niliuliza kama vile namuona mtu mbele yangu. Lakini kulikuwa kimya. Sikujibiwa wala sikupewa ishara yoyote. Nikaiambia familia yangu tutokeni tu, naona hakuna lolote humu. Kama kungekuwa na mtu au kitu si tungeona. Familia yangu iligeuka kama jeshi na kukimbilia sebleni, huku watoto wakilia kwa sauti ya ndani kwa ndani, wakiogopa wasije wakasikika na huyo mtu. Sasa wote tulikaa sebleni tumeshikana au kukumbatiana. Hakuna aliyekuwa jasiri wa kuzungumza chochote. Hata mimi sikujua niongee nini sasa. Kama mwanaume nilimuona ndiyo nje ya geti. Halafu akapotea. Walio ndani wanasema hajaingia mtu. Mimi nasema aliingia ndani hayupo, lakini ni vituko tu ndio vilikuwa vikiendelea. Mara tukasikia tap, ule mlio wa kiberiti kuwashwa ulisikika tena. Lakini safari hii sikusema lolote wala sikusimama kwenda kule chumbani. Mara ukasikika mlio wa geti kufunguliwa. Tena kwa uwazi kabisa. Hakuna ambaye hakusikia kufunguka kule. Mama Hamad alinikazia macho yasiyo na dalili ya usingizi hata kidogo. Yani macho makavu kabisa. Maana tulikaa hapa na hapa, miguu yetu ilibebana. Lakini Mungu jalia umeme ukarudi. Kidogo matumaini yakarejea na hofu ikatoweka. Mama Hamad alinishauri kuwa kwa mambo yaliyokuwa yakiendelea ndani ya nyumba yetu, kwa usiku huo watoto wote tukalale nao chumbani kwetu, ningekataaje sasa? Nilimwambia sawa, mimi sina sababu ya kuzuia wakati hali naiona na inanitisha hata mimi. Kutokana na hali ilivyokuwa, hakukuwa na kula wala kunywa kwa usiku huo. Kwa hiyo mimi, mke wangu na watoto wote tuliingia chumbani na kulala huko. Lakini ilionekana kwamba usingizi ulitukimbia wote. Kila mmoja alitega sikio kusikiliza kitakachokuwa kikiendelea ndani ya nyumba hiyo na hata nje ya maeneo ya getini. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.